Licha ya mkewe kumshauri kuwa wamuue Andrew ili asije kuwa balaa upande wao, hasa wakihofia kuupoteza utajiri wao waliokuwa nao, lakini bado mzee Emerson alikuwa akifikiria mengi mno kuhusu kijana huyo ambaye anakitatiza kichwa chake. Kuna mambo alikuwa hayaelewi. Amekuwaje jamaa kuwa hai wakati alishuhudia mazishi yake? Tena aliona chepe kabisa ya mwisho iliyofukia kaburi lake. Mwisho ilibidi amtafute mmoja ya maswaiba wake wa karibu ambaye daktari mstaafu wa Amana hospitali iliyokuwepo kule. Lengo kuu la kumtafuta ni kutaka kuhakikisha hicho anachokifikiria ndani ya ubongo wake ni kweli. Yule daktari aliitwa Kashinde, ameshastaafu miaka miwili nyuma, lakini licha ya kustaafu wakati ule akaamini hatakuwa amesahau mtu yule aliyeshiriki katika harakati za kuondoa uhai wake, kwani alivuna pesa nyingi mno iliyoweza kubadili maisha yake kwa ujumla. Simu ya Kashinde iliita bila kupokelewa. Hakukata tamaa, alirudia tena kupiga. Hata hivyo bado mambo yakawa ni yale yale. Simu yake haikupokelewa kabisa. Alipojaribu mara ya tatu, hatimaye ikapokelewa. Lakini hata aliyepokea hakuwa mzee Kashinde, bali alikuwa ni mtoto wake, ambapo naye alimwambia mzee Emerson ya kwamba baba yake ni mgonjwa, ana siku ya tatu yupo hospitali amelazwa, tena hali yake ni tete. Taarifa hiyo ilimshtua sana mzee Emerson, akaona kheri ampandie ndege upesi akaonane naye ili ikiwezekana azungumze naye ana kwa ana kuhusu swala hilo linalotatiza ubongo wake. Furaha ilizidi kutokomea upande wake. Aliketi kitandani akajiinamia huku kijasho chembamba kikizidi kumbubujika. Ni balaa gani hili? Mzee huyu aliamini ujio wa binti yake ungemfanya awe na furaha, lakini badala ya furaha imekuwa karaha upande wake. Pindi yupo kwenye hali hiyo ya taharuki, hofu kubwa moyoni mwake, ghafla mke wake aliingia chumbani. Alimkuta mumewe amejiinamia. Alijua fika kijana yule aliyekuja kutumbuiza jana kwenye hafla hiyo walioiandaa ameipoteza kabisa furaha ya mume wake. Hivyo yeye kama mke aliona jukumu lake kuhakikisha mume wake anarejea katika furaha aliyokuwa nayo siku zote. Lakini kabla hajafanya jambo lolote juu yake, alihitaji kujua kwamba Dr. Kashinde amempa jibu gani alipompigia. Mke wangu, nimeambiwa mzee Kashinde hali yake mbaya, na kama unavyofahamu huyu ndiye mwenye kujua ukweli wote kuhusu yule mtu. Nimeona ni bora nimpandie ndege ili niwahi japo neno lake la mwisho. Dhumuni langu ni kutaka kujua, je, ile siku alimdunga sindano? Na kama ndiyo, huyu kijana ni nani? Na kama sio, kwa nini apokee mamilioni ya pesa alafu asiweze kukamilisha dili? Alisema mzee Emerson, tajiri huyu, sambamba na kunyanyuka pale kitandani. Alijawa na jazba, alichafukwa na roho. Alionekana kuhema haraka haraka, yote hayo ikiwa sababu ya mambo ya kushangaza yaliyothubutu kupasua ubongo wake. Mke wangu, hebu niandalie mavazi yangu kwa ajili ya safari, akaongeza kusema, na kisha kuelekea bafuni kuoga ili aanze safari yake ya jijini Dar es Salaam kufuatilia jambo lenyewe. Lakini wakati mzee Emerson, tajiri Emerson, anajiandaa katika jambo hilo, huku upande wa pili sasa mtaani kijana Andrew alionekana akitoa burudani kama ilivyokuwa siku zote, na kwa kuwa alikuwa ameshajitangaza siku ya jana katika ile hafla, Iliyofanyika nyumbani kwa tajiri mzee Emerson. Hivyo ilipelekea watu wengi mno kukusanyika mahala hapo kumtazama Andrew namna alivyopiga zeze na kuimba nyimbo mbalimbali kwa ufasaha pasipo kukosea hata kidogo. Alipewa pesa, mtoa pesa alichagua wimbo ambao alihitaji kuimbiwa naye alifanya hivyo. Ila wakati burudani hiyo imepamba moto, watu wakiendelea kufurahia kipaji asilia alichobarikiwa Andrew, mara ghafla mahala hapo ilisimama gari moja hivi ya kifahari. Iliegesha kando kidogo ya umati ule unaomshangaa Andrew. Punde si punde milango ya gari hilo ikafunguliwa, wakateremka wanaume wawili ambao walionekana kupendeza ndani ya vazi fulani hivi la suti sanjari na kujinakshi na miwani meusi. Mlango mwingine ulifunguliwa, safari hii akateremka mrembo, msichana mrembo kweli kweli. Macho ya watu wote ambao waliokuwepo mahala hapo waligeuka kutazama kule alipo binti yule, ambapo naye alionekana kuja hapo walipokusanyika, jambo ambalo liliweza kuzua minong'ono ya hapa na pale pamoja na taharuki ndani yao. Watu walitawanyika kumpisha yule binti. Hatimaye alifika katikati yao na moja kwa moja akamtazama Andrew pale aliposimama, huku mbavuni akiwa ameshika zeze lake. Alisitisha kupiga, ambapo naye alimtazama kwa jicho la aina yake. Akakumbuka vyema kuwa binti huyo ni binti wa tajiri mzee Emerson. Alijiuliza amefuata nini binti huyo mtaani pale, lakini hakuwa na jawabu zaidi ya kutulia ili kuona nini atafanya binti huyo. Naitwa Lilian Emerson. Nimevutiwa sana na burudani yako. Tafadhali nahitaji uniimbie tena, alisema binti Emerson aliyejitambulisha kwa jina la Lilian. Andrew akatabasamu kwanza. Alipokatisha tabasamu lake akamuuliza wimbo gani anahitaji kuimbiwa. Lilian akataja wimbo husika anaotaka Andrew aimbe. Basi Andrew akaimba kwa umahiri mkubwa kiasi kwamba binti huyo tajiri, binti tajiri huyu, mtoto wa Emerson, akajikuta akifurahia mno. Alisuuzika moyoni mwake wakati huo akimtazama mara mbili mbili. Anamtizama kijana wa watu wala asishiwe hamu. Baada ya kumaliza hilo jambo akampongeza kwa kujaliwa kipaji cha aina yake. Kisha akamuuliza gharama ni kiasi gani ampatie. Andrew akajibu ni shilingi 1000 tu. Light, kama ningekuambia nusu, ningekuimbia labda nusu tu ya wimbo huo ingekuwa ni shilingi 500. Oh my God. Akishangaa sana msichana huyo aitwaye Lilian. Aliona ni pesa ndogo mno isiyolingana na kazi kubwa anayoifanya. Hata hivyo hakuongeza kusema neno lolote muda huo, isipokuwa alichokifanya ni kumpatia noti ya shilingi 10,000 na kisha kumwaga akarejea ndani ya gari lake akaondoka zake, ingawa moyoni mwake alikuwa na faraja tele. Ghafla akajikuta akizidiwa na hisia binti huyu Lilian. Tangu siku ile ya kwanza kumtia machoni, akahisi moyo wake kuna kitu unahitaji juu ya Andrew mpiga zeze. Jamani. Mpiga zeze. Nahitaji kujua wapi anapoishi. Hivyo mara baada ya kumrudisha nyumbani, wale mabodyguard waliokuwepo naye, wale vijana wawili walikuwa wanatakiwa wafanye hilo jambo. Alisema, nahitaji kujua wapi anapoishi. Hivyo mara baada ya kunirudisha nyumbani, mfanye kila mnalolijua ili kufikia kesho niwe nimeshafahamu anapoishi na nifahamu undani wa maisha yake. Kwani anaonekana ni kijana fukara japo ana mvuto fulani hivi. Hasa binti mrembo kama mimi Lilian, nimevutiwa naye na wala sipo tayari kumwacha. Lazima tu Nitakuwa naye.